Luka 16 mstari ule wa 23, neno la Mungu linasema hivi: basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, unitumie Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Huyo ni tajiri. Utajiri sio dhambi. Utajiri sio dhambi. Biblia nzima hii imejaa utajiri. Mafundisho yote ya Yesu robo tatu ni utajiri. Allegories, ionic parables, mahubiri yote yalikuwa ni utajiri. Utajiri sio dhambi. Mungu hakukosea. Mungu aliumba dunia iliyojaa kila kitu kwa ajili yako wewe na mimi. Mungu hahitaji jua. Mungu hahitaji hewa ili aishi. Mungu hahitaji maji. Mungu hahitaji madini. Haya yote ni kwa ajili yetu sisi. Shetani akatuzambisha, ndi ikawa kazi sasa kuyatafuta. Wapo matajiri sita tu duniani kulingana na research. Tuliobaki wote ni unafuu wa maisha tu. Itawezekanaje unachaguliwa mwaka mmoja umekuwa tajiri mkubwa, tycoon? Ni mwizi. Utajiri una vigezo. Utajiri una vigezo. Kigezo cha kwanza, je, unafanya biashara gani ya halali? Kigezo cha pili, je, unalipa vizuri wafanyakazi wako? Kigezo cha tatu, je, unalipa kodi? Wako sita duniani. Sasa nakuja kwenye chanzo chenyewe, kwenye meseji yangu. Alikuweko tajiri na Lazaro. Utajiri sio dhambi. Mungu amekupa, amevipitisha kwako ili usaidie wengine. Kosa la huyu tajiri alikuwa yale makombo yanayobaki, basi ndio Lazaro alikuwa nakula. Alikuwa nakula. Heri yako wewe kama utajiri wako utakuwa una faida na jamii. Maskini, Biblia inavyoandika vizuri, huyu tajiri kwa sababu ya dharau zake hata imtaji jina. Unajua, ukiwa mbali na Mungu, Mungu naye jina lako analidharau. Tajiri hajatajwa, bali ni tajiri. Lakini Lazaro maskini, kwa sababu alikuwa na kichwa na Mungu, alikuwa mchaji, ingawa alikuwa maskini, ametajwa jina. Maskini akafa. Biblia inasema kwamba maskini akafa, akachukuliwa. Tajiri alipokufa kazikwa. Kule kuzimu sasa tunakokwenda huko, maana umedanganywa sana kwamba utaombewa. Mwambie huyu tajiri, na huu mfano wa Yesu ni mfano halisi. Yesu hakuwa anachonga mifano, yeye alikuwa anatoa mifano ambayo ni hai na anaijua, maana ni Mungu. Hiki kisa ni kamili. Tajiri alipokufa naye akashuka kuzimu kwenye mateso makubwa. Alipokuwa anateswa, maana kule chini Mungu alivyokuwa ametengeneza kuna shimo ambalo kwa lugha la Kilatini tunaitwa Sheol au Hades. Kwa Kiswahili ndio hiyo kuzimu hizo. Sasa kulikuwa kuzimu mbili, kuzimu ya mateso na kuzimu ambayo walikuwa wanawekwa watakatifu. Wale wa kwenye giza walikuwa wanaona kwenye nuru watu. Akaona Lazaro yuko na Ibrahimu pale, akalia akasema, baba nateseka, Ibrahimu mtume Lazaro Achovye ncha ya kidole chake, wala hata kujali kwamba ni maskini, vidole vya maskini, achovye aniletee hapa. Inaonyesha kumbe ukifa unaenda jehanamu na ujeuri wako. Huyu alikuwa jeuri hasa, jeuri. Anafikiri hata mbinguni wanatumana, kula kuna boss. Jehanamu ina sifa 58, nitakuja kuhubiri siku moja. Hata kule kumbe tabia ulionayo duniani unapokufa unaenda nayo jehanamu. Huyu alikuwa mjeuri, anaamirisha mbingu, anaamrisha mbingu zimtume Lazaro apeleke maji. Wakasema haiwezekani. Utajiri alikuwa mkorofi sana. Akasema, oh, naomba basi awatume watu, tuma watu waende na ndugu watano wako duniani. Kumbe ukifa unakumbuka kila kitu, utakumbuka mali zako zote ambazo unaskwanda peke yako bila watu, utakumbuka. Ukienda jehanamu unakumbuka, hata hii message utaikumbuka, utaikumbuka hii message kwamba Reverend Mapunda alihubiri kwamba ukienda jehanamu unakumbuka kila kitu, utakumbuka, utakumbuka kila kitu, utakumbuka. Mwambieni huyu tajiri aliombewa sala zote zote, aliombewa. Ukienda jehanamu ina sifa jehanamu, ikiingiza itoi. Hii watu nimeenda kuzimu, nimerudi, hizi ni fix tu. Ukishakufa hakuna mambo yameisha. Tunaenda watu ambako hawarudi tena, wenda Mungu amue. Tuma watu wakawashuhudie ndugu zangu, wakaambia kuna watu kule wanahubiri wakina Reverend Mapunda. Hapana, alikuwa mbishi ule tajiri, bishi, hawatawasikia. Maana wewe unapenda sana story za kuzimu, hata neno la Mungu somi, unapenda tu mambo ya manjonjo manjonjo, mtu ametoka kuzimu. Neno la Mungu watu hawataki, wanataka mambo ya kuzimu tu. Sasa ngoja nikwambie, tajiri alikuwa tajiri, aliombewa sala zote, lakini hakusikilizwa. Kumbukiwa jehanamu, nakumbuka mambo yote. Utakumbuka hata mke wako umemwacha na ataolewa kwa jina la wewe. Utakumbuka watoto wako. Jiwekee hazina mbinguni, uwe na utajiri wa kusaidia watu, usiwe na utajiri wa kuposti. Mungu ndio mwenye kila kitu. Alilia tajiri mpaka leo analia na hakukubaliwa. Wewe utaambiwa kwamba utatolewa hapo, utapelekwa hapo, umeliwa. Hiyo ni karagabao. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako leo, mpe Yesu maisha yako leo, mpe Kristo maisha yako. Usidanganywe. Wala ukifa Mungu aulizi umetoka dini gani, anakuuliza ulishije duniani. Nani anakudanganya kwamba mbinguni tunaenda kwa vyeti vya dini? Mwamini Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako. Nifuatishe sala hii, sema: Bwana Yesu, naja kwako, unisamehe yote niliyotenda kwa kujua na bila kujua, kwa makusudi na bila kukusudia, katika jina la Yesu, amen. Nami naenda kukuombea hapo hapo, hata ndugu naye nitazama katika mtandao, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuponye magonjwa yako yote kama asemavyo, mimi ni Mungu nikuponyaye na magonjwa yako yote. Akuponye yote kuanzia utosi mpaka wayo, akupe uzao, akupe watoto wa kike na wa kiume, akuponye na laana na balaa na mikosi na nuksi, akupe nguvu ya kushinda wachawi na wanga katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukatufuatilia ka YouTube Reverend Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754664398. YouTube Reverend Lawrence Mapunda sita, simu yangu ni 0754664398. Asante sana.